Lazima kila mtu awe na mentality ya kujitegemea. Nisikilize kaka, hata kama ni kwenye mtandao, kama una miaka 35 au 40 au 20 na bado uko kwa mama yako, mama nakusii mfukuze, kwa sababu hata akajua uwezo wake ni hadi amenyang'anywa huyo anayemtegemea. Ndio maana tai anakaa na vitoto, alafu siku moja anamchukua mtoto wake, anaenda kwenye mawimbi ya juu kule juu kwenye frequencies za mbali, anamwachia mtoto. Si uonevu, anamfundisha kujitegemea. Kila Mkristo ajifunze kujitegemea. Wadada ambao hawajitegemei ndio leo wanasoma nyakati, wanatembea na matukio. Unasikia, baby nitumie hela ya chanjo. Wale unajiuliza, hivi huyu ni mchumba au ni chuma ulete? Kila mtu Mkristo, mtoto wa Yesu, kila mtu awe na mentality ya kujitegemea, hata kama misaada ni nje nje. Mzungu amekupa uhakika kwamba utavaa, utakula, utakunywa, lakini bado Mungu anataka uwe na mentality ya kujitegemea. Kukua ni kujitegemea. Kukua ni kujitegemea. Na watu wanaokusaidia kila kitu wanafunika potential, uwezo ulioko ndani yako. Na hakuna Mkristo mtupu. Kila mtu ana ability, kila mtu ana uwezo fulani kwa habari ya uchumi. Kila mtu, hakuna Mkristo mtupu, never. Alright, ni andiko lile lile mliolisoma, lilo nalisoma. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu. Hichi sio kiburi. Sio kiburi. Sio kwamba nimeshapata watoto wako nasema ni ukuaji kwamba sasa nataka nijitegemee. Alright. Maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Mzee, nimekutumikia kwa uaminifu kabisa. Let me go now. Angalia mstari wa 27. 1 2 3 go. Twende. Naomba unisikilize. Labani akamwambia, baada ya Labani kusikia hilo tangazo, Labani akashtuka, akamwambiaje? Iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, please don't go, kaa. Kwa nini? Maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Get this point. Uko tayari? Popote ulipo wewe ni baraka. Popote ulipo wewe ni nani? Okay. Kila anayekutana na wewe amekutana na baraka. Unapoajiriwa kwenye ofisi fulani, kaa kwenye mazingira ambayo uaminifu wako na bidii yako, ukitaka kuondoka watasema sintampata mtu kama huyu. Na ndio mapenzi ya Mungu kwamba unapokaa mahali, unapoajiriwa mahali, unapotumika mahali, Mungu anataka uwe baraka. Siku naondoka, wale watu wanajivunia uwepo wako. Kwa tafsiri hii, wewe ni lango la kiungu. Popote ulipo, wewe ni lango la kiungu. Sababu Labani anamwambia kijana, usiondoke. Unajua kuna mtu akisema anaondoka mahali, mnakusanyika, mnafanya maombi ya shukrani. Baba, tunakushukuru kwa kutuondolea mzigo na kero, liability. Thank you. Lakini Yakobo kwa sababu aliamua kufanyika baraka, uaminifu, bidii, badala ya kwenda machungani saa 4 asubuhi, 12 yuko barabarani. Huyu baba akamwambia wazi, toka uanze kutumika na mimi, umekuwa sababu ya baraka hapa. Kuna watu ni sababu ya virambas au let them go. Kumbe kila anayekutana na wewe hapaswi kujutia. Hivi je, kwenda kwa mtu unamwambia mbona screen haifanyi kazi? Kuna mtu alikuja hapo bana, alikuwa hapa siku mbili tu ameua. Na mtu kama huyo akiondoka kwako, unafanya maombi na si unajua huduma malaika Malaika mkimbize, njia zake ziwe giza na utelezi, asione tena ili geti maisha yake yote. Lakini Mungu anataka popote utakapokuwa wewe ni baraka. Yeyote anayekutana na wewe anapaswa kubarikiwa. Unanielewa mtu wa Mungu?